BMG PamojaDaima.
Hii ni sehemu ya kazi yangu. Lengo kwanza ni kujua fedha zilizokuja kutoka serikali kuu, fedha zilizokusanywa kutoka kwa wananchi, fedha zinazotumwa kutoka halmashauri ya wilaya kwa kutoka kwenye vyanzo vyake vya ndani zinafanya kazi yenye tija. Fedha za wafadhili, kama mlivyoona kuna watu wafadhili wako wawekezaji. Kwa tunataka tujue kila fedha inayoingia kwenye kata zetu, kwenye vijiji vyetu zinafanya kazi gani. Na nafikiri na nyinyi mmekuwa mashahidi. Lakini hii ni kata ya 22. Kazi hii tunayofanya leo, nyie leo mmekuja kwa mara kwanza, lakini tumeshafanya kata 21, leo ni kata 22. Kesho tunaendelea kata 23, tunataka tumalize kata zote 27. Alafu tutakuja kutoa sasa majumuisho ya jumla. Kwa sababu nimeanza muda hili zoezi, kuna wakati tunasitisha, lakini kuna wakati tunaendelea. Lakini lengo ni kumaliza. Kwanza kuwapa maelekezo WDC zifanye majukumu yake. Kamati za maendeleo za kata zijue nini wanatakiwa kufanya, nini kinakuja kwenye kata yao, wao wanatakiwa kutusaidia namna gani kusimamia rasilimali inayokuja ya fedha. Kuna wataalamu kwenye kata, lazima wajue majukumu yao ya msingi, kwa maana kuhakikisha wanaleta mabadiliko kwa wananchi, wanasimamia rasilimali za serikali tunazozileta. Hilo ndio jukumu kubwa sana lililotuleta. Lakini fedha tuliyoleta na kazi iliyofanyika, thamani ya fedha ile ipo? Sasa kama haipo, hatua gani sisi tunachukua? Ndio maana unaona natoa maelekezo, natoa maagizo. Kwa hiyo hilo ndio lengo kuu. Tulipeana maelekezo kwenye vikao, tunakuja kuangalia pia utekelezaji kwenye vikao vya ODC, kwenye vikao vyetu vya kitaalamu tumepeana maelekezo na wakuu wa idara, wakuu wa taasisi, kwa mfano wa mainchaji wa vituo vya afya nimekaa nao, walimu wakuu nimekaa nao, wakuu wa shule nimekaa nao. Sasa nakuja field kuangalia yale tulioelekezana ni yanafanyika. Kwenye shule tunaangalia ufaulu na usafi na mambo ya miundombinu. Kwenye zahanati tunaangalia upatikanaji wa dawa na dawa kama zipo, kwa sababu sasa hivi hela ipo, na bahati nzuri hela zote zinapelekwa moja kwa moja kwenye, kama ni kituo cha afya tunapeleka kwenye kituo cha afya, kama ni shule tunapeleka kwenye shule, na kuna hela tulizopata pia tutazipeleka kwenye akaunti za shule ili zisimamiwe kutoka chini. Sasa sisi tunakuja kuangalia wanafanya tunachokubaliana. Hata kwenye kilimo kama nilivyosema, shule zote tuliagiza zilime pamba na nyinyi mmejionea wamelima, lakini tunasema baada ya kulima mavuno yakipatikana, hela hiyo inafanya kile tulichokubaliana. Kwa dhumuni la ziara hii ni kukumbushana kwamba sisi ni watumishi wa serikali, lakini pamoja na wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, kwa pamoja tushirikiane. Mnaona kazi wanayofanya wananchi, wamefanya kazi kubwa, na ndio maana nimesema bahati nzuri huwa napitia mipango yote ya halmashauri. Nimemwagiza DMO akaangalie kwenye mpango wetu wa CSHP rehabilitation, tuongeze hapa hela tukamilishe hili jengo. Hayo mambo mengine yaliyosalia, kwa maana ili ianze kufanya kazi hii zahanati, lazima wananchi tukubaliane kwamba hii ni ya kwetu na huduma itakuwa ya kwetu. Sisi kazi yetu itakuwa kuleta vitendea kazi, madawa na wataalamu.
BMG PamojaDaima.